Kuna voice note ambazo zimesambaa wiki iliyopita za ANJELA akiwa anamsema Harmonize pamoja na record label yake ya Konde Music Worldwide. Na hizi ni voice note ambazo Mange Kimambi aliziweka kwenye application yake na baadaye zikaja kusambaa huko mtandaoni. Nimeona pia alipiga mikwara watu ambao wameanza kuzisambaza kwamba atawapiga block, atawa report na nini, vitu kama hivyo. Kama ulikuwa umekutana nazo basi utakuwa unafahamu kile ambacho alikizungumza ANJELA. Hapa sitakuchezea hizo voice note, lakini kwa kifupi ni kwamba ANJELA alikuwa anasema namna ambavyo Konde Gang kuna maisha magumu, Ibra naye anaweza kaondoka muda wowote, na ni kama alikuwa anazungumza na wale ambao walikuwa wanamfanyia interview. Nafikiri ni kipindi kile amefanya interview na Mange Kimambi, anasema yani mkimpata Ibra basi anaweza akafunguka mengi sana mazito, au sio? Lakini pia akaeleza kwamba pale kwenye ile lebo wale members wale wengine ambao wapo kwenye ile team wapo tu kwa sababu wanatembelea jina la Harmonize, lakini hakuna maslahi kabisa. Mpaka akaongea kwamba ikitokea pengine Diamond anataka kuwachukua basi hawawezi kujiuliza mara mbili, wataondoka tu, ama wakipata fursa nyingine ambayo inawaingizia hela watasepa, kwa sababu pale hakuna hela. Akasema kwamba Harmonize ni kama amekuwa bahili, anahonga sana wanawake na anasahau wasanii wake, vitu kama hivyo ambavyo alivizungumza ANJELA. So ungefikiria pengine kwamba Harmonize angekuwa amemind. Najua alizisikia hizi kwa sababu zimekuwa viral sana huko social media, lakini alichokifanya Harmonize weekend hii, alikwenda kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, baada ya hizi voice notes sasa kuwa zimesambaa, akaposti tu picha ya ANJELA alafu akaandika kwamba make sure you support her, nobody's perfect, keep going my sister, proud of you. So hapa anawataka mashabiki zake waendelee kumsupport ANJELA kwa sababu hakuna mkamilifu. Anamwambia kwamba aendelee kupambana na yeye kama Harmonize anajivunia ANJELA, au sio? So nadhani ameweka clear hii kwamba hana shida, mbali na haya yote ambayo yamesikika ANJELA akiyazungumza, kwake yeye hayajaleta shida yoyote ile, ndio maana anaomba watu waendelee kumsupport ANJELA kwenye muziki wake na kila anachokifanya. Ingawa nimeona pia kumekuwa kuna povu kwa ANJELA kwa baadhi ya watu ambao walipita kwenye hizo pages zilizoposti hizo voice note, wengi wakawa wanasema kwamba unasema Harmonize ana roho mbaya, wakati walao wamekupatia hata jina, umetambulika sasa hivi unaweza ukafanya mambo yako, tusingekujua pengine bila Harmonize. So ni baadhi ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanaviongea kwenye sehemu ya comments, ingawa wapo pia ambao waliendelea kuponda kwamba Harmonize ni kweli hawasapoti wasanii wake, ikiwa ni sehemu tu ya kukubaliana na hicho ambacho ANJELA alikizungumza. So kwa Harmonize kwake hakuna shida, na ndio maana anasema hakuna mkamilifu, so watu waendelee kumsupport ANJELA, na yeye kama Konde Boy anajivunia kuwahi pengine kuwa na msanii kama ANJELA. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.